Rasmi kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu sana, watu wengi walikuwa wanataka kufahamu tumesanuka ni kitu gani, na hivyo tumesanuka kwa kuambia kwamba mnatakiwa mpike kijanja. Hapa nipo na kampuni inaitwa upenergy. Hii ni kampuni kubwa ambayo inahusika na masuala mazima ya kuuza multi cooker. Brother, nakwaje?
Safi, mambo vipi?
Mkaa.
Kama kawa.
Hongereni kuwa ni miongoni mwa watu ambao mnaondoka kule kwenye kupika kwa kawaida mnakuja kupika kijanja.
Asante sana.
Sasa kwa ufafanuzi, kampuni yenu inahusika na nini zaidi ili mtazamaji afahamu, lakini pia mtanifafanulia hichi ni kitu gani?
Okay, kwa majina naitwa Joseph Bruno, natoka kampuni inaitwa upenergy Tanzania ama Sayari Safi. Huu ni mradi unaojihusisha na ubunifu wa kifaa ambacho kinatumika katika kupika mapishi mbalimbali. Hii ni multi-cooker ya Power Up ndio jina lake, na kifaa hiki kinahusika katika mapishi yote ambayo yanafanyika jikoni kwa hapa Tanzania. Okay. Ehe, na ni kifaa ambacho ni teknolojia ya kisasa zaidi ambayo ukiwa unapika unaweza kushuhudia unit za umeme unazozitumia kwenye display screen yetu kabisa.
Inaonyesha kabisa unit.
Kama unavyoona hapa kuna unit 0.25 kilowatts za umeme ambazo zimeshatumika, na hapa chini utaona kuna dakika ambazo ni 9. Hiki chakula kimekaa kwenye warm, yani hot pot kwa dakika 9. Kwa hiyo kimeiva dakika 9 zilizopita.
Ndio.
Namna hiyo. Sasa kifaa hiki humu tunapika vyakula vya aina yote, ila hapa tumeanza kupika pishi la kufukiza, yani steaming, na tunapika kuku wa kisasa.
Kinapika nini na nini kwani?
Tumempika kwa mvuke, ambapo
Kwa maana kwamba vyakula vya aina vyote mnapika, mchuzi, nyama, maharage, ugali.
kila kitu tunapika mapishi ya kukaanga, tunapika mapishi ya kufukiza au steaming, tunapika mapishi ya kuchemsha yani supu, tunaweza tukapika mapishi ya kwa mfano ugali, tunapika maharage, makande, vyakula vyote. Tukiangalia kwenye display screen yetu hapa utaona kwa mfano beans. Hapa haimaanishi maharage peke yake. Hapana, hapa ni vyakula vyote, jamii ya mbegu, jamii ya kunde, maharage, kunde, choroko, mbaazi, njegere, vyote. Na uzuri wa kifaa hiki ni automatically kina calculate muda wake. Ukipress button au program ya beans itakuonyesha dakika 40. Kwa hiyo vyakula jamii ya kunde vinapikwa kwa dakika 40. Ukipika mapishi ya rice manake ni mapishi yote yanayotaka mchele. Ukipika bonyeza program ya rice utapika chakula hicho kwa dakika 10 tu. Na ukipika hapa kwenye potatoes ni vyakula vyote jamii ya mizizi, ndizi, viogo, miazi, magimbi ni button ya potatoes. Ndio wepesi wa hii mashine. Ndio maana tunaita multi cooker. Ni kwamba button moja inafanya kazi multi purposely. Ndio maana tunaita multi cooker. Sasa ukipress button ya potatoes itakuja dakika 5. Kwa kama ni miogo au ni magimbi yatapikwa kwa dakika 5. Ukija hapa chini meat sio nyama peke yake. Hapa ni vyakula vyote jamii ya minofu, kuku, samaki, bata, mbuzi, vyakula vyote vya minofu unatumia button ya meat. Kwa unapo press program ya meat inakuja dakika 7. Ila sasa dakika 7 ni maalum kwa vyakula vya ndani, kwa mfano maini au kuku wa kisasa wa broiler ambao nyama yake ni laini.
Na ukiweka hii inajizima yenyewe, hamna mambo ya kuunguza wala nini.
Automatically hii inajizima yenyewe. Kwa mfano hapa tunapika kuku, tulikuwa hapa. Baada ya dakika 7 imejizima hapa, imejiwasha kwenye warm, maanake chakula kipo kwenye hot pot kwa dakika 11 tangu kilipoiva. Okay. Na vile vile vikundi, mkusanyiko wa watu. Kwa mfano tukifika labda shuleni, tutaongea na uongozi, tutaonana na walimu, tutawaelezea bidhaa yetu, tutaelezea mradi wetu ukoje na kwa nini utumie bidhaa hii ili kupunguza ongezeko la hewa ukaa, na kwa nini utumie bidhaa hii utapunguza gharama za nishati unayotumia. Lakini baada ya hapo una mwanya wa kuchukua bidhaa hii kwa mkopo. Utaanza na kianzio kidogo ambacho ni shilingi 50,000 ukiwa ni unatambulika kwenye hiyo taasisi, ila tukikutana baada ya hapo utalipa tena 50 50 mara tatu, maana yake ni 150,000.
Mimi naweza nikaona hiyo nyama humo ndani.
Inawezekana.
Hebu nionyeshe.
Sasa kifaa hiki kina mifumo yake ya usalama ambapo ili uweze kufungua lazima ufuate hizo hatua.
Ndio.
Usipofuata hizo hatua hauwezi ukaitumia hiki. Na mfuniko wetu utaning'inia kwenye hinge namna hii. Humo ndani tunaona
Ni unyama?
unyama sana. Yaani ukitaka kupika kidigitali hapa ndo nyumbani kwake.
Naweza nikaonja hiyo. No, ladha yake.
Karibu sana.
Naona luambano macho yamekutoka. Umechagua kukaa nyuma ya kamera Erasto. Endelea kuchagua kukaa nyuma ya kamera. Acha tuonje nyama.
Okay.
Mmetokea wapi? Mmetokea wapi?
Sisi tumetokea Mikocheni.
Hawa wengine hao naona wamekuwa wengi. Kazi yao kuja kuonja nyama.
Huyu ni kuku. Sasa kama tunavyoona hapa
Safi safi safi. Anaonja presenter jamani, nyinyi wengine naomba mtulie.
Kama tunavyoona, lakini naweza kukata kuku huyu.
Tema bigiji kwa nyama ya kuonjeshwa.
Sijatumia kisu kukata, nimetumia Namna hiyo.
Ni laini sana. Hii hapa hii usikate. Kwa ajili
Sawa. Sasa tunapozungumzia pishi la steaming,
Hajatumia mafuta tu nini?
hapana. Tukisema pishi la steaming ni kwamba unaweka maji, maji yanachemka, yakichemka yanatengeneza mvuke. Ule mvuke ndio unapika hiki chakula. Sasa ukishuhudia humu ndani utaona maji yako chini, nyama iko juu, imetenganishwa na maji kwa kutumia hii chuma tunaita steaming rack. Kwa hiyo ndio inatenganisha nyama na maji. Kwa hapa nyama itapikwa kutumia mvuke na itaiva, mambo yanakuwa burudani namna hii.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, karibu sana.
Shukrani.